Leo tulikuwa tunaanza na leo nilikuwa naanza, mambo yote nayafanya kesho. Kwa niombe tujitokeze kwa wingi, tuna mambo makubwa sana kesho, na pia kesho tuna watu mbalimbali, tuna wageni mbalimbali ndani ya wilaya na nje ya wilaya, wapenda michezo, kwa sababu mimi ni mwanamichezo. Namshukuru Mheshimiwa Elius Mwakalinga ameamua kusapoti michezo. Kwa hiyo shukrani zangu nazipeleka kwa Elius Mwakalinga kwa kudhamini haya matamasha, kwa sababu yeye ni mwanakyela na alipenda michezo. Hivyo niombe kesho, iwe mtoto iwe mkubwa, tujitokeze kwa wingi, Kyela nzima, Mbeya nzima. Sisi hatuna ubaguzi kwenye kazi zetu, Mbeya, Tanzania, Tanzania nzima. Mimi nawakaribisheni kesho, hakuna kiingilio. Viongozi mbalimbali hapa mtaona ambao nimewaandaa kwa ajili ya kuzungumza mawili matatu kuhusu matamasha haya. Matamasha ni endelevu, hatuishii hapa. Kwa niaba ya mdhamini, mdhamini ameshatoa go ahead, tutaendelea miaka yote. Mdhamini keshazungumza kwamba kila kipindi cha kiangazi baada ya mavuno tunaendelea kukimbiza na mambo ya utamaduni wetu. Kwa matamasha hatuishii leo, ni endelevu. Nisiongee mengi, niwakaribisha ndugu zangu waendelee na mzunguko. MC, unaweza ukachukua maiki uendelee kukaribisha ngoma, kwa sababu watu wamekuja kwa ajili ya burudani. Mambo mengi ni kesho.
Na gani ni kama hizi ngoma tunaona ngoma za asili ambao leo hii watu imeenda utaona kabisa kwa jamaa walipo leo hii mazingira haya ni watu baada ya kiingilio wanauza biashara. Nimeona maduka aina mbalimbali wanauza soda tano kwa siku. Leo hii nimekuta maduka ya watu nitaona mpaka sasa hivi wanauza kama keti mbili tatu. Kwa nisema ni faida kubwa sana na maono ya mtu aliyempa Elias Mwakalinga ambao amempa mpaka nao afanye majambo kuonekana watu wafanye biashara. Tumependa kutoa shukrani za dhati sana wafanya biashara tuliopo eneo la hapa ndani ya kata Ipinda, kijiji cha Ipinda, kitongoji cha Ipinda Juu, Malume Bora. Kwa ni swala la ambalo la kipekee ambayo hatutalisahau kwenye maisha kwetu, kuona ngoma kwa hali ya sasa hivi, uchumi wa sasa hivi, mtu kutuandalia ngoma bure. Mungu ambariki sana Mheshimiwa Katibu wa miundombinu mstaafu Elias Mwakalinga, Mungu ambariki sana.
Asante sana. Umesema unaitwa nani?
Naitwa Duncan Trans Mwamakula, niko Ipinda Malume Bora.
Asante. Asante sana.
Mimi naitwa Loti Paul Masaso, mmoja wapo wa ngoma hii ya Mahenge Lopa, ambao mpaka tumefika hapa kwa tamasha ameweza kuiandaa yeye.
Una mzu
Sisi hatupo tofauti na yeye, tupo na yeye kwa mfumo, wala yeye hayupo kwamba nagombea ubunge wala nini, ila kufua nini utamaduni wa asilia ambaye yeye mwenyewe ni miongoni na hawa akina Elias Mwakalinga ni watu wakatumba Songwe, hawa akina Kipeja wakatumba Songwe, wote hao tunataka kwamba vitu hivyo vipo, tuishia nao. Wengine wamefanya msaada mkubwa mpaka kufanya msaada mkubwa. Mmoja amejenga pale nani hosteli ya chuo kikuu, akaenda kujenga ile kutengeneza ndege wakati Magufuli yupo, katengeneza ile ndege kabisa mpaka ikatoka pale mpaka kuja hivi. Kwa sisi tuko naye na tunashukuru, bado tutambua wadogo zake, ndugu zake, kaka zake, baba zake hapa tulipo. Kwa Mwakalinga tunamuomba tu aendelee hivyo mfumo, kama atagombea atafanya nini yeye, na wengine wao wataona hivyo, watatuongea sisi kwamba ikoje, aendelee, lakini tunamtakia heri na fadhaka za ufanikisho mzito mkubwa. Mimi nasema hivyo kama Loti Paul Masaso, yeye ametengeneza ndege haya, hii imetengeneza ile ghorofa 10 na ngapi, bilioni ngapi, akaokoa kaja hivyo. Kwa tunamtegemea. Haya, amejenga Kafyofyo, amejenga madaraja kama manne ya junction. Kwa mimi naongea hicho, wala kesho hata mwingine simuogopi. Naomba tu nichukulie na unifikishie taarifa hizi. Ni kakangu, ni ndugu yangu, ametoka Uingereza.
Asante sana.
Amina.
Umesema unaitwa nani?
Loti Paulo Masaso.
Asante.